Ndoa ni miongoni mwa vitu vikubwa sana ambavyo inawezekana mwanamke pamoja na mwanaume wanaweza kuwa wanategemeana kwa ajili ya kuweza kuvikamilisha. Na linapokuja swala la star ama mtu yoyote kukamilisha mchakato wa ndoa, tumekuwa tunaona pia furaha kubwa sana ambayo inaonekana kuongea kwa fans au mashabiki ambao wameweza kuwa wanamfuatilia na kuweza kumpa chapuo huyo msanii ama nyota ambaye tunakuwa tunamzungumzia. This time around kuna taarifa za Hamisa Mobetto kuingia kwenye penzi, kwenye huba la kiwango cha VVIP na mfanyabiashara na tajiri kijana kutokea Bongo Dar es Salaam wa kuitwa mshikaji wetu Fred Vunjabei. Ukilitaja hili jina ni miongoni mwa majina ambayo yanafanya poa sana kwenye game ya biashara kutoka hapa nyumbani Tanzania. Said pia ukitaja jina la Hamisa Mobetto ni mfanyabiashara huyu na msanii, lakini pia ni video model au video vixen, yes, video queens kutokea hapa nyumbani Tanzania, ambaye ameonekana pia kuweza kutengeneza himaya yake kwenye masuala ya kazi ambayo anafanya. Stories zimekuwa ni nyingi sana na watu wamezungumza katika namna yoyote ile ambayo wao wamekuwa wanaiona kwao inaweza kuwa ni sahihi. Imeenda mbali sana ile majibizano ya Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote, namna ambavyo zimekuwa zina switch hizi issue zimekuwa tofauti sana kwenye mazingira ambayo unaweza kuwa unaipigia mstari na kuweza kuyaweka dhahir kama sio hadhir katika kile ambacho kinaonekana, si ndio eh? Sasa kuelekea tarehe 1 ya mwezi Januari mwaka 2020, Fred Vunjabei kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram alitoa nafasi ya kuulizwa maswali na fans na akaahidi kuweza kujibu maswali yote ambayo yeye atakuwa anaulizwa kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kitendo ambacho watu walikitumia kama sehemu ya tag ya kuweza kuuliza na kujibiwa maswali ambayo yanaonekana. So alisema niulize nitakujibu, ambapo alisema mwaka 2020 umekuwa ni mwaka wa changamoto kubwa, hasa anasema kwa sisi wafanyabiashara, lakini mbinu na mkakati iendanayo na mazingira mapya ambayo mimi na timu yangu tuliibuni na kuisimamia ilitupa mafanikio makubwa sana kwa mwaka 2020. Tulitoboa kwa ubunifu, niulize chochote hapa na nitakujibu ukweli na ukweli mtupu. Happy New Year. Akaandika hivyo Fred Vunjabei katika kile ambacho alikuwa ametoa shavu kwa ajili ya fans na mashabiki wake kuweza kumuuliza chochote kama ambavyo yeye alikuwa ameielekeza hiyo post kwa ajili ya kuweza kuulizwa chochote. Sasa unapotoa room ya namna hii kuulizwa kitu chochote, maana yake wewe unakuwa uko dhahiri kujibu maswali ya namna yeyote ile. Yeah, kama mtu akikuuliza una watoto wangapi, ulishawahi kuachwa, ulishawahi kuacha au ulishawahi kufumaniwa au kufumania. Yes, hizo ni some tags ambazo zinaonekana kuweza kupiga mstari tu hapa na baadhi ya wadau kuweza kuulizwa, ili lengo linakuwa tu ni kupata majibu elekezi ya kile ambacho kinakuwa kinaulizwa. So sasa mshikaji wetu Fred Vunjabei alitoa nafasi ya kuuliza kwenye Instagram. Sasa baada ya kutoa hiyo room kuuliza, wadau sasa wakaanza kumuuliza bana. Yeah, kama ilivyo kawaida, ukitoa nafasi ya kuuliza manake wewe utakuwa na room pia ya kuweza kuulizwa kadri ambavyo watu wanaweza kuwa wanaipigia mstari some post ambazo zinaonekana. Kwenye comment section kwenye ukurasa wa Instagram kuna mtu mmoja hapa anaitwa Tatia Nas Court 15. Yeye amekuja kwenye comment kwenye Instagram ya Fred Vunjabei na akamuuliza, Fred, umeoa na kama umeoa una watoto wangapi? Sasa Fred binafsi hajaoa na binafsi hana mtoto kwa mujibu wa tagi ambayo inaonekana kuweza kuzungumzika hapa kwa namna ambavyo unaizungumza, kwa sababu kama angekuwa ameshaoa ama angekuwa na mtoto, maana yake tungepata room ya kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na maisha ya mtoto, maisha ya ndoa ambayo Fred Vunjabei angekuwa nayo. Sasa kwa sababu Fred alikuwa ametoa room ya kuulizwa maswali ya namna yoyote ile na kuahidi kuweza kujibu kutokana na love ambayo mashabiki walikuwa wameuliza, akaja akaenda kwenye reply kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram na kumjibu huyo wa kuitwa Tatiana's Court 15. Fred akasema nafunga harusi Juni 2021. So ni kama anatuelekeza kwamba mwaka 2021 uweze ukaisha bila yeye kuweza kufunga harusi, na mwezi wa sita, mwezi Juni mwaka 2021 itakuwa ni siku ambayo Fred Vunjabei mwenyewe atakuwa ameingia kwenye chain. Yeah, chain ya kufunga ndoa kwa mujibu wa posti na some reply ambayo yeye alikuwa ameizungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, kwa ambayo unaendelea kuifuatilia na kuimada kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel kwa ambao unanifuatilia kwa sasa.
Hii ni love ya kiwango cha PK kabisa, kwa sababu Fred ametuelekeza mwaka 2021 ndio itakuwa siku yake kwa ajili ya kuweza kufunga ndoa. Nikwambie tu hii post inaweza ikawa imebeba maana kubwa sana kwa Hamisa Mobetto, ambapo mwaka 2021 wameamua kuvujisha taarifa za mahusiano yao wazi baada ya ile video clip kuonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikizungumza kuhusiana na uhalisia wa mapenzi ama mahusiano kati ya hawa wawili, kwa maana ya Hamisa Mobetto pamoja na mshikaji wetu wa kuitwa Fred Vunjabei. So kwa sababu wao walipata time ya kuweza kulinkisha hii, na sisi tunapata time pia kuweza kuunganisha matukio na kuweza kuileta hapa hapa kwenye YouTube kwa ajili ya kuweza kupa nafasi ya kuweza kukufahamisha kiundani zaidi. Back on the day Hamisa Mobetto kupitia kwenye Insta story yake aliwahi kuposti picha akiwa kwenye kando kando ya hoteli fulani hivi maarufu sana Dar es Salaam, na hiyo ni picha ambayo imeonekana kuweza kuonekana kuwa imemweka kwenye muonekano fulani hivi wa kiwango cha VIPA. Sasa katika hiko ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzika kwa namna moja ama nyingine kwamba unaendelea kufuatilia kwa sasa ni kuhusiana na posti ambayo Hamisa alikuwa ameiposta. Ameposti hiyo pics alafu akaandika June 2021, akaweka emoji ya kopa ama emoji ya love, emoji ambayo inaonekana kuweza kubeba ithibati kubwa sana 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 kwenye mazingira elekezi ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzika hapa kupitia kwenye YouTube channel. Wakati huo Fred Vunjabei amesema Juni 2021 anafunga ndoa. Hamisa Juni 2021 akaweka emoji ya kopa, emoji ya kopa ambayo inaashiria kwamba huenda kukawa kuna muunganiko mkubwa sana kati ya Fred Vunjabei kwenye mazingira ambayo yeye ameyataja ya kuingia kufunga ndoa mwaka 2021. On the same pia Hamisa pia ambaye ameitaja Juni 2021 ni kama kuna tukio kubwa sana ambalo linakwenda kufanyika. Maana yake ukilinganisha na tukio ambalo limejitokeza siku za hivi karibuni kwa Hamisa Mobetto na Fred Vunjabei kwa pamoja kuvujisha video ambayo ilikuwa inaonyesha pengine na kuthibitishia umma kwamba hawa ni watu ambao inawezekana wakawa wapo kwenye mahusiano, ni kwamba wametengeneza connection kubwa sana ya kuweza kuthibitishia umma kwamba kuelekea Juni 2021 ama mwezi wa sita mwaka 2021 ni kama Hamisa tayari amethibitisha kuna jambo linakwenda kutokea.
Yeah, chain ya kufunga ndoa kwa mujibu wa posti na some reply ambayo yeye alikuwa ameizungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, kwa ambayo unaendelea kuifuatilia na kuimada kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel kwa ambao unanifuatilia kwa sasa.
Wakati huo huo pia Fred Vunjabei naye amethibitisha kuna jambo linakwenda kutokea. Swali la msingi la kujiuliza, Fred Vunjabei, Hamisa Mobetto, je, ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kufunga ndoa ya pamoja kama ambavyo Fred mwenyewe ameweza kuthibitishia umma baada ya kureply comment kwenye Instagram account yake.
Hii ni love ya kiwango cha PK kabisa, kwa sababu Fred ametuelekeza mwaka 2021 ndio itakuwa siku yake kwa ajili ya kuweza kufunga ndoa.
Wakati huo huo pia Hamisa Mobetto yeye baada ya kuweza kushare kupitia kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram baada ya tagi kubwa sana kuonekana kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni watu ambao watakuwa wameenda kwenda kufunga ndoa kwa pamoja baada ya wao kuonekana kwamba viashiria vya posti zao ni kama vimerandana, yani vimefanana.
Nikwambie tu hii post inaweza ikawa imebeba maana kubwa sana kwa Hamisa Mobetto, ambapo mwaka 2021 wameamua kuvujisha taarifa za mahusiano yao wazi baada ya ile video clip kuonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikizungumza kuhusiana na uhalisia wa mapenzi ama mahusiano kati ya hawa wawili, kwa maana ya Hamisa Mobetto pamoja na mshikaji wetu wa kuitwa Fred Vunjabei.
Hamisa anasema mwezi Juni, ambako akaweka emoji ya love. Emoji ya love ambayo inaweza kuwa inabeba na inabeba tafsiri na maana ya kwamba ni kama kuna kitu kikubwa ambacho Hamisa anategemea kwenda kukifanya cha kimapenzi mwezi Juni mwaka 2021, ambapo huo huo si wako kwenye mahusiano na Fred Vunjabei, Fred naye akalinkisha yes comment reply kwenye comment kwenye Instagram account yake ya kujibu kwamba mwezi wa sita anakwenda kufunga ndoa, yani anakwenda kufunga harusi.
So kwa sababu wao walipata time ya kuweza kulinkisha hii, na sisi tunapata time pia kuweza kuunganisha matukio na kuweza kuileta hapa hapa kwenye YouTube kwa ajili ya kuweza kupa nafasi ya kuweza kukufahamisha kiundani zaidi Back on the day Hamisa Mobetto kupitia kwenye Insta story yake
Sasa kama anakwenda kufunga harusi na hili tukio ambalo Hamisa amelifanya la kuweza kutuhakikishia kwamba mwezi wa sita kuna tukio kubwa ambalo linakwenda kufanyika, which means inaweza kuwa ni ishara tosha kwamba hawa ni watu wawili ambao wanaweza kwenda kuunganisha miili yao na kuwa mwili mmoja katika kile ambacho kimepigiwa mstari na Fred Vunjabei mwenyewe pamoja na Hamisa Mobetto mwenyewe.
aliwahi kuposti picha akiwa kwenye kando kando ya hoteli fulani hivi maarufu sana Dar es Salaam, na hiyo ni picha ambayo imeonekana kuweza kuonekana kuwa imemweka kwenye muonekano fulani hivi wa kiwango cha VIPA. Sasa katika hiko ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzika kwa namna moja ama nyingine, kwamba unaendelea kufuatilia kwa sasa ni kuhusiana na posti ambayo Hamisa alikuwa ameipost.
Jina la Fred Vunjabei ni miongoni mwa majina ambayo yanataja kuweza kuwatikisa warembo mbalimbali kutokea Dar es Salaam kutokana tu na haiba ya ufanyabiashara ambao mshikaji amekuwa nayo, na kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, juzi kati hapo ziliwahi kutoka taarifa za jarida moja likichapisha taarifa kuzungumza kuhusiana na wanawake ama wasichana au mastars ambao wameonekana kuingia kwenye dating pamoja na wa kuitwa Fred Vunjabei.
Ameposti hiyo pics alafu akaandika June 2021, akaweka emoji ya kopa ama emoji ya love, emoji ambayo inaonekana kuweza kubeba ithibati kubwa sana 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 kwenye mazingira elekezi ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzika hapa kupitia kwenye YouTube channel. Wakati huo Fred Yeah, alihusishwa paka Wema Sepetu.
Amesema Juni 2021 anafunga ndoa.
Wema ambaye alikuja akamind kweli kweli, yani kwenye Instagram account ya Aristotle baada ya kuposti kipande cha jarida fulani ambalo liliweza kuchapisha taarifa likithibitisha kwamba Fred Vunjabei ni kama wanawavuruga hivi wadada wa mjini, yani kutokana tu na connection dots ambazo yeye mwenyewe
Hamisa Juni 2021 akaweka emoji ya kopa, emoji ya kopa ambayo inaashiria kwamba huenda kukawa kuna muunganiko mkubwa sana kati ya Fred Vunjabei kwenye mazingira ambayo yeye ameyataja ya kuingia kufunga ndoa mwaka 2021.
alikuwa anaonekana kuweza kuzifanya kwenye kiwanda cha taarifa kutoka nyumbani Tanzania.
On the same pia Hamisa pia ambaye ametaja Juni 2021 Yote haya yanazungumzwa ikiwa ni connection dot ya kuweza kutengeneza mazingira makubwa sana ya Hamisa Mobeto pamoja na Fred Vunjabei on the same side, pia unaweza ukasema kwamba ni kama watu ambao tayari wameshatengeneza connection dot ya kwamba kuna jambo ambalo wao wanaweza wakawa wanalitarajia kwenda kulifanya mwezi wa sita mwaka huu hapa wa 2021, si ndio?
Ni kama kuna tukio kubwa sana ambalo linakwenda kufanyika. Maana yake ukilinganisha na tukio ambalo limejitokeza siku za hivi karibuni kwa Hamisa Mobeto na Fred Vunjabei kwa pamoja kuvujisha video ambayo ilikuwa inaonyesha pengine na kuthibitishia umma kwamba hawa ni watu ambao inawezekana wakawa wapo kwenye mahusiano, ni kwamba wametengeneza connection kubwa sana ya kuweza kuthibitishia umma kwamba kuelekea Juni 2021 ama mwezi wa sita mwaka 2021 ni kama Hamisa tayari amethibitisha kuna jambo linakwenda kutokea, Wakati huo huo pia Fred Vunjabei naye amethibitisha kuna jambo linakwenda kutokea.
Kwa sababu ndo tayari Fred Vunjabei mwenyewe ametuthibitishia na Hamisa ametuthibitishia. Sisi ni akina nani sasa ambao tunashindwa kuweza kuiweka sawa hii na kuweza kuileta kwako kama kiunganiko ambacho kinatengeneza mazingira ya kuweza kututhibitishia kwamba mwezi wa sita ni kama kuna jambo kubwa sana Hamisa ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kufunga ndoa ya pamoja, kama ambavyo Fred mwenyewe ameweza kuthibitishia umma baada ya kureply comment kwenye Instagram account yake.
Swali la msingi la kujiuliza, Fred Vunjabei, Hamisa Mobeto, je, pamoja na Fred Vunjabei wanakwenda kulifanya kwa ambao wanaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. So umepigia mstari kwa namna gani connection dot ya stories ambazo nimekufahamisha hapa ya Hamisa pamoja na Fred Vunjabei?
Wakati huo huo pia Hamisa Mobeto yeye baada ya kuweza kushare kupitia kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram baada ya tagi kubwa sana kuonekana kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni watu ambao watakuwa wameenda kwenda kufunga ndoa kwa pamoja baada ya wao kuonekana kwamba viashiria vya posti zao ni kama vimeendana, yani vimefanana.
Dropisha comment yako chini na usisahau kusubscribe, na unaweza kuniambia wewe unafikiri nini ambacho kinakuaminisha kwamba tukio la Hamisa na Fred ni kama wanasubiriana hivi na kwenda kulithibitisha. Tutarudi hapa hapo mwezi wa sita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kuja confirm taarifa ya ndoa ya Hamisa pamoja na Fred Vunjabei kutokana na kile ambacho wao wameweza kupigia mstari kwa namna moja ama nyingine.
Hamisa anasema mwezi Juni, ambako akaweka emoji ya love. Emoji ya love ambayo inaweza kuwa inabeba na inabeba tafsiri na maana ya kwamba ni kama kuna kitu kikubwa ambacho Hamisa anategemea kwenda kukifanya cha kimapenzi mwezi Juni mwaka 2021, ambapo huo huo si wako kwenye mahusiano na Fred Vunjabei. Fred naye akalinkisha yes comment reply kwenye comment kwenye Instagram account yake ya kujibu kwamba mwezi wa sita anakwenda kufunga ndoa, yani anakwenda kufunga harusi. Sasa kama anakwenda kufunga harusi na ili tukio ambalo Hamisa amelifanya la kuweza kutuhakikishia kwamba mwezi wa sita kuna tukio kubwa ambalo linakwenda kufanyika, which means inaweza kuwa ni ishara tosha kwamba hawa ni watu wawili ambao wanaweza kwenda kuunganisha miili yao na kuwa mwili mmoja katika kile ambacho kimepigiwa mstari na Fred Vunjabei mwenyewe pamoja na Hamisa Mobeto mwenyewe. Jina la Fred Vunjabei ni miongoni mwa majina ambayo yanataja kuweza kuwatikisa warembo mbalimbali kutokea Dar es Salaam kutokana tu na haiba ya ufanyabiashara ambao mshikaji amekuwa nayo. Na kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, juzi kati hapa ziliwahi kutoka taarifa za jarida moja likichapisha taarifa kuzungumza kuhusiana na wanawake ama wasichana au masters ambao wameonekana kuingia kwenye dating pamoja na wa kuitwa Fred Vunjabei. Yeah, alihusisha paka Wema Sepetu, Wema ambaye alikuja akamind kweli kweli, yani kwenye Instagram account ya Aristotle baada ya kuposti kipande cha jarida fulani hilo ambalo liliweza kuchapisha taarifa likithibitisha kwamba Fred Vunjabei ni kama wanawavuruga hivi wadada wa mjini, yani kutokana tu na connection dots ambazo yeye mwenyewe alikuwa anaonekana kuweza kuzifanya kwenye kiwanda cha taarifa kutoka nyumbani Tanzania. Yote haya yanazungumzwa ikiwa ni connection dot ya kuweza kutengeneza mazingira makubwa sana ya Hamisa Mobeto pamoja na Fred Vunjabei on the same side. Pia unaweza ukasema kwamba